Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tuko mkoani Dodoma kuangazia uhakiki na uboreshaji wa zoezi nzima la mfumo wa anwani za makazi kwa nchi nzima. Zoezi hili limefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 95, ambapo zaidi ya anwani za makazi milioni 12,800,000 zimeingizwa katika mfumo wa NAPA, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003. Mimi ni Agnes Mbapu, wenye dhamana ya zoezi la mfumo anwani za makazi ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mradi huu ulianza mwaka 2010 na mpaka mwaka 2022 kabla operation jumla ya anwani 350,000 zilikuwa zimesajiliwa kwa kipindi cha miaka 11. Ili kuchochea kasi hiyo, ndio Mheshimiwa Rais akaona ni vyema sasa ipo operation maalum ya miezi mitatu ambayo ilianza tarehe 8 Februari mwaka 2022 mpaka mwezi Mei mwaka 2022, ambapo zoezi lilifanyika nchi nzima, nikiwa na maana mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, ambapo baada ya operation kukamilika anwani ziliongezeka kutoka 350,000 mpaka milioni 12,300,000. Kwa mtaona kwamba ni hatua kubwa sana ambayo nchi imeweza kupiga kuhakikisha kwamba maeneo yote yanaweza ni kutambuliwa na kupewa anwani stahiki za makazi. Baada ya operation hiyo kuna wizara imeandaa mpango wa miaka 3 kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali zinaendelea kutekelezwa. Shughuli hizo ya kwanza kama mnavyojua, swala la anwani za makazi ni swala endelevu kwa sababu shughuli mbalimbali za kiuchumi zinaendelea, majengo mapya yanaongezeka. Kwa hiyo swala hili ni endelevu. Kwa hiyo wizara imeweka mpango kuhakikisha kwamba kadri ya makazi yanavyoongezeka, basi anwani hizo zinaweza kutambuliwa na kusajiliwa kwenye mfumo. Kuna mfumo maalum wa kielektroniki ambao umetengenezwa unaitwa NAPA, ambapo ndio hii mfumo umetunza kanzi data yote ya anwani za makazi ambayo inapatikana hapa nchini. Na tangu baada ya operation kukamilika, jumla ya anwani zimeongezeka sasa kwa sababu ya zoezi ni endelevu, na kwa mpaka mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2023 anwani zimeongezeka kutoka milioni 12,300,000 mpaka milioni 12,800,000. Kwa hiyo mnaona zoezi ni endelevu ambapo wananchi mbalimbali na wanaendelea kuhimizwa kwamba kama kuna jengo jipya ama umehamia kwenye eneo jipya, hakikisha kwamba unakwenda kwenye serikali za mitaa au vijiji ama vitongoji kuhakikisha kwamba anwani yako inaweza ukapewa anwani husika na anwani husika iweze ni kutambulika ni katika mfumo. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza ambayo imeendelea ambayo iko katika mpango wa miaka 3 ambao tutatekeleza kama wizara ambao umeanza 2022 mpaka mwaka 2025. Eneo la pili ni katika mpango huu kuhakikisha kwamba sasa anwani hizi zinakwenda kutumika, kwa sababu anwani zipo, kanzidata ipo, kuhakikisha kwamba anwani hizi zinatumika, na matumizi haya yako kwenye sekta zote za kiuchumi, nikiwa na maana kwenye eneo la biashara, kuhakikisha kwamba biashara wanaweza kutumia anwani hizi, masuala ya kibenki na fedha, masuala ya usafirishaji, masuala ya afya na masuala ya afya, masuala ya elimu, sekta ya maji, kuhakikisha kwamba maeneo yote haya yanaweza kutumia basically anwani hizi za makazi. Na matumizi haya yako katika maeneo mbalimbali na mgawanyiko wake katika makundi makubwa mawili, nitajaribu kuyaongelea. Eneo la kwanza kwa upande wa taasisi, lakini eneo la pili kwa upande wa wananchi. Kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anwani hizi zinaweza kutumika. Kwa upande wa taasisi wana wajibu wa kufanya masuala makubwa makubwa manne. Swala la kwanza, lazima wahakikishe kwamba maeneo yao yanatambulika, yaani taasisi ile anwani yake inatambulika, ikiwa na maana kwamba uweze kuweka aidha ni bango pale ili anayekuja kupata huduma aweze kujua anwani yako ni ipi. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya taasisi kuhakikisha kwamba katika majengo yao wanaweka anwani zao za makazi ili mtu yote anayekuja ni kutoa kupokea huduma ajue kabisa kwamba taasisi ile anwani yake ni ipi. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba kwenye wale ambao wana tovuti, kuhakikisha kwamba hata anwani zao zile wanaboresha tovuti zao kuongeza pale anwani yao ya makazi ili mwananchi wa kawaida aweze kuitambua ni kwa urahisi.
Lakini la tatu ni kama wana mifumo yao, kuhakikisha kwamba mifumo yao sasa inakuwa inaweza ni kupokea anwani za makazi, ili kwa sababu kama unamhudumia mwananchi atakapokuja ukimuomba anwani yake, mfumo kama una mifumo ya kielektroniki kuhakikisha kwamba mifumo hiyo husika inachukua na eneo hili la anwani na makazi. Lakini la nne, kuhakikisha kwamba kwa wale ambao wanawapa wananchi fomu mbalimbali za kujaza wakati wa kutoa au kupokea ile huduma, basi kunakuwa kuna eneo mahususi la yule anayepokea huduma mwananchi kujaza anwani yake ya makazi. Kwa hiyo hizi ndizo kazi kubwa nne ambazo taasisi zinatakiwa ni kufanya kuhakikisha kwamba ni kuongeza matumizi haya ya anwani za makazi. Lakini kwa upande wa mwananchi yeye anawajibika kwanza kujua anwani yake ya makazi, lakini vile vile anapokwenda ni kupokea huduma ni kuhakikisha kwamba anatoa anwani yake ile ya makazi. Kwa hiyo mwananchi ana majukumu hayo mawili, kwamba kuhakikisha kwamba anaitambua kwanza anwani yake, lakini vile vile anapokwenda akisha anwani yake anaweza akaitumia. Njia mbalimbali mwananchi anaweza akatumia katika kutambua anwani yake. Kuna njia kubwa tatu. La kwanza anaweza akatumia tovuti. Kuna tovuti maalum ambayo ipo inaitwa www.napa.mawasiliano.go.tz. Akienda pale kuna sehemu maalum ambayo itamwambia ijue anwani yako, ambapo kuna maswali ambayo machache tu ataulizwa kuhakikisha kwamba mwananchi ni mwenyewe. Ataulizwa namba yake ya NIDA, kata, kuna maswali machache tu. Akishajibu pale, basi ile namba yake anwani iliyosajiliwa kwenye mfumo wakati wa operation, basi ataweza kutambua anwani yake. Na akishaitambua anwani yake, maana yake sasa ataijua, ndio anaweza akaitumia sehemu zote hizi ambazo anakwenda ni kupokea huduma. Lakini la pili, mwananchi vile vile anaweza kwenye eneo la biashara mtandao, anaweza akaamua sasa akaenda akanunua bidhaa kokote kule, akatoa anwani yake ile, na akishatoa anwani yake kupitia mfumo uliopo, yule mtoa huduma anaweza kukufikishia anwani yako katika nyumba yako pale pale ulipo. Haina haja ya kumpa maelezo ya ziada. Ukishatoa anwani yako, basi yeye anaweza kukufikishia huduma pale pale ulipo. Kwa hiyo kwa mwananchi hayo ni maeneo makubwa mawili anaweza akatumia anwani yake ya anwani ya makazi. Lakini lingine anaweza akatambua kwa kutumia hao wenye simu janja hizi wengine wanaziita smartphones. Anaweza akapakua, kuna application ya NAPA iko katika Play Store, anaweza akapakua application hiyo. Kuna sehemu akishapakua application hiyo anaweza akaangalia sehemu ijue anwani yako, atafuata yale yale tu kwamba kuna maswali machache ataulizwa, ambapo anaweza yakampa anwani yake ya makazi. Lakini vile vile kuna hawa watu ambao ni asilimia kubwa ya Watanzania basically wana simu za kawaida, wengine wanaita simu za vitochi, na simu za kawaida na ni asilimia kubwa na hao na wenyewe wanaweza wakajua anwani yao ya makazi kwa kutumia ile namba maalum ambayo ni star 152 star 00 alama ya reli. Akibonyeza hiyo atafuata, itakuja menu ambayo katika menu atakwenda kuna sehemu namba 3, kuna sehemu inaitwa ajira na utambuzi. Akienda namba 3, then baadaye atabonyeza namba 7. Namba 7 ile itakuja sasa anwani, atachagua anwani ya makazi. Sasa pale atafata, kuna utaratibu, anaweza akahakiki ama akaomba anwani mpya kama ana, ama akatambua anwani yake. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida na yeye vile vile anaweza akatumia tu hiyo star 152 star alama ya reli 00 akaweza kutambua anwani yake ya makazi. Eneo lingine ambalo tumeanza kuliangalia ni swala ya uwepo wa sheria mahususi anwani za makazi. Kwa sababu faida zote hizi ambazo nimejaribu ni kuzitaja inahitaji msukumo kidogo, msukumo wa kisheria. Kwa hiyo tumeshaanza kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda ili kuwezesha kutungwa ni kwa sheria ya anwani za makazi, ambayo uwepo wa sheria hiyo utasaidia masuala mengi. La kwanza utasaidia hata wananchi ni kuelewa wajibu wao, kwa sababu lengo kubwa kuhakikisha kwamba anwani za makazi inakuwa ni takwa la kisheria katika utoaji na upokeaji wa huduma. Tukifika maana yake taasisi zote sasa zitawajibika kisheria kuhakikisha kwamba sasa zinatumia anwani za makazi, na wananchi sasa watawajibika kisheria kutumia anwani zao za makazi. Lakini vile vile Onyesha majukumu ya wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi wana majukumu kuhakikisha kwamba kwenye kuna kuwepo kuongeza matumizi, lakini vile vile wanakuwa sehemu ya ile kuna majukumu ya taasisi za serikali. Kwa hiyo ni sheria ile ni sheria mahususi kuhakikisha kwamba sasa yote haya ambayo yametekelezwa sasa tunaboresha msingi wa kisheria ili kuhakikisha kwamba anwani za makazi zinakuwa ni takwa la msingi la utoaji na upokeaji wa huduma hapa nchini. Kwanza kabisa nitoe wito ni kwa jamii kuhakikisha kwanza kabisa tunaweza ni kulinda miundombinu iliyowekwa, kwa sababu kama mnavyojua miundombinu hii imewekwa, kwanza imetumia gharama, lakini vile vile ina malengo kusudiwa. Ni kwa mfano ukiondoa miundombinu ile, ni kwa mfano ni nguzo ambayo ni nguzo mbao ambayo inaonyesha njia ya barabara, maana yake umeisha athiri shughuli nyingine ambazo zilikuwa zinaleta faida. Kwa mfano ni mtu analeta ni kifurushi, ni mzigo, ni bidhaa anampelekea mtu nyumbani. Maana yake ukishatoa kibao hicho, maana yake umekwisha athiri mtu yule kupata huduma ile. Kwa hiyo nitoe wito ni kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanalinda miundombinu hiyo, lakini vile vile sehemu zile ambazo bado miundombinu haipo, basi wananchi waweke nguvu ya pamoja ni kuhakikisha kwamba wanashirikiana serikali za mitaa kuhakikisha kwamba miundombinu inawekwa ili kutimiza malengo kusudiwa ya uwepo wa anwani za makazi hapa nchini. Lakini la pili, nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba waendelee, wale ambao hawajaanza basi waanze kutumia mfumo wa anwani za makazi, lakini wale ambao wanaendelea basi waendelee ni kutumia ni mfumo huu wa anwani za makazi ili kuhakikisha kwamba zile faida ambazo zinaendana na matumizi ya mfumo huu zinaweza kufikiwa.
Tanzania ni moja ya nchi iliyofanya vizuri barani Afrika utekelezaji wa zoezi la mfumo wa anwani za makazi. Mratibu wa mradi huu kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Champion Mbugi, anasema kila jambo na wakati wake, na sasa ni zamu ya anwani za makazi, kwani jambo hili ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi kiuchumi na kijamii.
Kulikuwa na nyakati za umeme ambapo tuliona hizo ndio zilikuwa na nyakati za umeme, lakini hilo swala likasukumwa mpaka sasa tunaona umeme hadi vijijini upo wa sola. Lakini kulikuwa na nyakati ambazo pengine matumizi ya simu yalikuwa hayana umuhimu, lakini sasa hizi tunaona jinsi ambavyo matumizi ya simu yalivyokuwa na umuhimu katika kila jambo. Sasa niwaambie wananchi kwamba hii ni nyakati ya anwani za makazi. Nyakati hii ya anwani ya makazi inataka kila mwananchi awe na anwani ya makazi ili aweze kutambulika vyema, lakini sio kutambulika tu, ila ahudumiwe vizuri katika eneo lake. Lakini vile vile ajue postcode ya kata yake. Tunapozungumza kuwa postcode namba maalum inayogawa maeneo ili kurahisisha utambuzi. Kwa hapa Tanzania tumegawa maeneo katika ngazi ya kata ambapo kila kata ina postcode yake. Lakini maeneo ya vijijini mwananchi anatakiwa atambue namba ya nyumba au namba ya anwani ambayo tunaita, lakini vile vile atambue jina la kitongoji chake, atambue jina la kijiji chake na postcode. Kwa hiyo mwananchi akivitambua hivyo vitu atakuwa amejua anwani yake. Hiyo ndo tunayozungumza kwamba anwani ya makazi ya mwananchi katika eneo lake la makazi, eneo lake la biashara au ofisini. Changamoto ni baadhi ya maeneo kutokuwa na uelewa. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada za kutoa elimu kwa umma, ni namna gani mfumo wa anwani za makazi unavyotekelezwa, ni namna gani mtu anaweza katambua anwani yake, lakini vile vile ni namna gani mwananchi anaweza kuitumia. Kwa hiyo ndo kinachoendelea saizi, lakini kwa upande wa matumizi tayari mfumo umeanza kutumiwa na baadhi ya wananchi na taasisi. Kama tunavyofahamu kwamba mfumo wenyewe unaweza ukakusaidia kufika kwa jirani yako, kwa ndugu yako ambao unataka kumtembelea kwa njia ya kuonyesha mwelekeo ambao tunaita navigation. Lakini vile vile mfumo wenyewe utakusaidia kuona zile huduma za karibu, Kwa maana wewe umefika kwa mfano Singida, umekuwa mgeni, unaweza ukaangalia ATM za karibu zilizopo, lakini vile vile unataka kwenda kufika ofisi ya mkuu wa mkoa, utaweza kufika kiurahisi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu utakuwa na anwani. Lakini vile vile ukitaka kuangalia hoteli zilizo karibu, utaona hizo hoteli zilizo karibu katika eneo hilo. Lakini vile vile ukataka kuona vituo vya afya vilivyo karibu, utaweza kuviona vituo vya afya vilivyo karibu. Kwa hiyo mfumo umeanza kutumika. Kwa hiyo matumizi yake yanaenda sambamba na utekelezaji, sio kwamba baada ya operation kwamba sasa haujakamilika, umeanza kutumika katika maeneo mbalimbali. Lakini hata vile vile watu tumezoea tukiulizana katika maeneo ya mjini, hiyo harusi iko ukumbi gani, ukumbi fulani, ukumbi fulani uko eneo gani? Kwa hiyo unakuta watu saizi hata kwenye maeneo ya kumbi za harusi ambao pengine wanaenda kushiriki, wanaweza wakatumia anwani za makazi wakafikia hayo maeneo. Kwa hiyo kwa ujumla wake, nawaomba wananchi, kipindi hiki ni kipindi cha kutambua anwani yako ya makazi na kuitumia. Kipindi cha operation tuliwefanikiwa kukusanya taarifa za anwani zaidi ya milioni 12,300,000. Lakini baada ya operation kulikuwa na juhudi mbalimbali zinaendelea za kuhakiki anwani za makazi. Katika haya mazoezi ya kuhakiki anwani za makazi katika maeneo mbalimbali ambapo majiji yote yamefikiwa na baadhi ya manispaa, tumeweza kuongeza anwani mpya. Kwa sasa tuna taarifa za anwani za makazi zaidi ya milioni 12,800,000 na anwani zitazidi kuongezeka. Ndio maana nimezungumza kwamba utekelezaji wa mfumo wa makazi ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu nini? Kwa sababu miji mipya inaanzishwa, majengo ya mapya yanajengwa, lakini vile vile huduma zinazidi kuongezeka katika maeneo husika. Katika kulifanya zoezi la anwani za makazi kuwa endelevu, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilijenga uelewa na uwezo kwa waratibu wote wa mikoa pamoja na maafisa TEHAMA. Lengo la serikali ni kwamba wale sasa ndo watumike katika maeneo ya mikoa yao kujenga uwezo katika ngazi za halmashauri, lakini kujenga uwezo katika ngazi za kata hadi vijiji huko, ili mfumo uwe endelevu. Kwa hiyo katika maeneo hayo wakurugenzi wakuu wa mikoa tuseme makatibu tawala wa mikoa wameteua waratibu wa fani mbalimbali, lakini ambao wanashirikiana. Tunajua kuna mfumo wa kidigitali, lazima kuwepo na afisa TEHAMA. Kwa hiyo tumewajengea uwezo wa kutosha, lakini unaweza ukakuta utekelezaji sasa ile kasi kati ya mkoa na mkoa inaweza ikawa ina utofauti. Sasa ndio hicho sasa tunafika sasa tukiwaomba makatibu tawala wa mikoa kuweka kipaumbele katika eneo hilo la utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Tumetoa ushauri kwamba ili mfumo wa anwani za makazi uwe endelevu, inabidi tushirikishe wadau mbalimbali wakiwemo TANROADS, wananchi, TARURA, lakini vile vile kama nilivyosema kwamba mfumo utatumiwa na taasisi zote za kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo tunashauri kwamba shughuli zote zinazohusu miundombinu, mipango miji, upimaji, ujenzi zijumuishe kipengele cha anwani ya makazi. Kwa hiyo shughuli zote hizo zikijumuisha kipengele cha anwani ya makazi, tunajua uendelevu wa mfumo utakuwa upo katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo nawaasa wananchi, nawaomba wananchi kwamba wajue kwamba kipindi hiki kila mmoja anatakiwa afanye jitihada za kutambua anwani yake na kuitumia, lakini vile vile waweze kushirikiana na serikali katika kutekeleza, kuendeleza huu mfumo wa anwani za makazi. Sasa tukizungumza kutekeleza na kuendeleza, maana ni pamoja na kulinda hii miundombinu ya anwani ya makazi ambayo imewekwa maeneo mbalimbali ya nchi.
lakini na kuifanyia maboresho pale ambapo panahitajika.
Tunaposema zoezi la mfumo wa anwani za makazi limeboresha maisha ya Tanzania kiuchumi na kijamii, tunamaanisha zoezi hili limetoa ajira za kudumu na za muda mfupi. Almasi Salum ni fundi mwenye karakana hapa mkoani Dodoma. Yeye anaeleza manufaa ya uwepo wa zoezi zima la mfumo wa anwani za makazi kwa kufanya kazi yake kwa ubora zaidi na uhakika zaidi.
Kwa hiyo kazi hii kwa kweli, kwa upande wangu nashukuru, sasa hivi nimekuwa mzoefu wa hali ya kutosha, na niliweza kutumiwa baadhi ya halmashauri ikiwemo kwanza hapa hapa Dodoma kubandika namba zile kwenye nyumba baadhi ya mitaa, na pia wakapenda kazi niliyoifanya hapa Dodoma, wakapenda Tanga, pia halmashauri ya Tanga na yenyewe nikaenda nikaweka miundombinu baadhi ya maeneo na kuweka namba zile za nyumba, na Kilimanjaro pia nikawa nimeenda pia kuweka anwani hizo za makazi zile poles, nguzo zile za nyumba za mitaa pamoja na namba zile za nyumba. Na pia kuna watu wengi tu wakanitumia, kuna watu binafsi na mashirika na pia na TANROADS tuko nao pamoja bega kwa bega, tunafanya nao kazi na kazi nyingi wamenipa, kwa sababu TANROADS Kilimanjaro nimefanya hiyo kazi katika barabara zao zote walizotengeneza kwa kiwango cha lami. Dodoma nimefanya nao baadhi ya kazi, pia nimefanya kazi na Tanga baadhi ya kazi TANROADS, na pia baada ya hapo nimefanya kazi na ofisi mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwa sababu Tume ya Uchaguzi pia nimefanya nao kazi kuweka ile miundombinu ya anwani za makazi mpaka kufika kwenye eneo lao hilo lililopo Njedengwa. Na pia nashukuru Mungu, kazi hii imeweza kunipa kiasi fulani katika maisha yangu. Nimetoka, nilikuwa na hatua fulani, sasa nimeingia kwenye hatua fulani. Nilianza hii kazi nikiwa na vijana wawili. Leo sasa hivi kulingana na upeo wa kazi na kazi ninavyopata na tenda inavyofanyika, nimekuwa na vijana sasa takriban ni 16, wakiwepo wanawake ni wanawake 7 na wanaume wakiwepo ni wanaume 9. Kwa hiyo cha kwanza, hii kazi vijana walikuwa hawaifahamu. Kama elimu nilivyopatiwa mimi, na mimi nikaanza kuwafundisha. Nikawafundisha baadhi ya kazi, mtawaona wakiwa wanafanya kazi baadhi ya vijana wangu, nikawaelekeza jinsi ya kufanya kazi kwa uweredi na kwa ustaha kamili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi vizuri yenye kuonekana na kazi hiyo ikapendwa na kila mmoja. Kwa hiyo hilo nawashukuru, na ninashukuru pia kwa anwani ya makazi hii imevyoninufaisha, kwa sababu sasa nilikuwa sina nyumba, nilikuwa nimepanga, lakini leo namshukuru Mungu na kwangu tayari nimejenga katika nyumba hiyo. Na pia namshukuru Mungu tayari katika upande wa kusomesha, kuna watoto wangu wanasoma, kuna wadogo zangu pia walikuwa hawajamaliza shule, sasa wamemaliza mpaka chuo kupitia kazi hii, kwa sababu wengine walikuwa chuo kabla sijapata kazi hii. Nilipata tabu sana kuwasomesha, lakini baada ya kuwa na anwani ya makazi kidogo nikaona kuna uwepesi wa kuwasomesha vijana wangu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza nasema ni mama ambaye wa pekee kabisa, kwa sababu alivyotangaza tu, mara nyingi tumezoea hivyo, serikali mara nyingi huwa inafanya kazi na mataasisi, makampuni, lakini mama yetu aliweza kutuangalia watu wa chini na akatujali kwa kuona kwamba hii kazi hii na hawa watu nitawasaidiaje. Kwa hiyo akasema kazi hii ya anwani ya makazi nataka niwape wajasiriamali. Kwa kweli toka ametupa hii kazi hii, kwa kweli tumeona manufaa makubwa sana. Kwanza tunamwombea kila laheri na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na aendelee kuwaona wengine na wengine na wengine huko chini. Kwa sababu hii kazi sisi tunasema kwa upande wetu, Rais anaona labda anaweza kawa anaona tu hapa juu, lakini hii kazi imewanufaisha hata wengine walioko chini kabisa. Kwa sababu hapa sema leo sio siku ya Ijumaa, lakini siku ya Ijumaa kulingana na kiasi cha pesa hichi ambacho tunachofanya kazi na tunapewa, tunawasaidia na wengine wenye mahitaji kama sisi watu wa hali ya chini, na hii yote ni kwa sababu ya kauli ya rais wetu mpendwa. Kwa hiyo kwa kweli mimi namshukuru sana Na bado tutaendelea kumshukuru na tunamuomba Mheshimiwa Rais aendelee kutia mkazo katika hili swala la anwani za makazi, kwani linatusaidia sana na linawasaidia pia wananchi wengine.
Nimenufaika sana kupitia hii kazi kwa sababu ninaweza kuendesha familia yangu kupitia hii kazi. Maana kwa mwanzoni nilikuwa bado sijaweza kufanya hivyo, lakini baada ya kuanza kazi hii ninaweza kuendesha familia yangu, mtoto mmoja na mfanyakazi ambao mtoto anasoma. Kwa mahitaji yote ya familia yangu na watu wote wanaonitegemea na wahudumia kupitia kazi hii. Nimenufaika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu naona mabadiliko tangu nilivyoanza mpaka hapa nilipofikia. Hapa kunakuwa kuna kazi tofauti tofauti, kuna kazi mbalimbali kama kuandika namba, kuchora vibao kama hivi, kupaka rangi. Unafika kama kuna kazi ya kuandika kibao, una sketch, ukisha sketch unapaka rangi, kibao unakiandaa, unakata, ukishakata na nafanyaje, nachovea ile rangi. Sawa. Kama kibao ni cha kupuliza kinapulizwa rangi. Kama ni namba, ili kupata muonekano kama huu, kuna process tunazipitia ambao una sketch kwanza namba, baadaye unapaka rangi, baadaye unapulizia, yani mpaka kiwe na muonekano huu hapa unaoona.
Tunashukuru, tunajipatia kipato, tunaweza kusomesha watoto. Kwa mfano mimi na watoto wawili, mmoja anasoma chuo kikuu na mwingine yuko form 1. Wanaendelea kupitia hii kazi. Maana kabla ya hapo kwa kweli tulikuwa tunapata usumbufu kidogo, kulipa ada ilikuwa changamoto, lakini sasa hivi tunamshukuru Rais wetu kwa kuleta huu mradi na umetusaidia kwa namna moja au nyingine mafundi.
Naam, mtazamaji, Kishindo awamu ya sita ndivyo ninavyohitimisha kutoka hapa mkoani Dodoma. Bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na swala zima la mfumo wa anwani za makazi, hususan programu tumizi ya NAPA, ambayo sasa ni jukumu lako wewe Mtanzania kutumia programu hii ili kuweza kupata post kodi na anwani yako ya makazi. Uwe na simu janja, uwe na simu ya kawaida kitochi, unaweza kutumia mfumo huu kwani ni rafiki kwa mazingira yote na mahali popote ulipo. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.